Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, group members wote wa group letu la majibu ya Qur'ani na Sunna, ninamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kanipa taufiki katika muda huu wa kuweza kuingia katika group letu na kuzungumza haya ambayo nimekusudia kuyazungumza. Lakini kadhalika rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ametumwa kuja kutufundisha taratibu mzima wa namna gani tutaishi juu ya huu ulimwengu kwa mujibu ambavyo wanataka Allah tabaraka wataala. Ndugu zangu, nimeona nitumie muda mfupi wa audio hii kukumbusha jambo moja, ili kila mmoja kwa nafasi yake aitazame nafsi yake kama ambavyo Allah tabaraka wataala kasema, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu ni shahidi anayejua nafsi yake. Naamini tunafahamu nyakati tunazoishi, yanayoendelea mengi tunayaona, na naamini kila mmoja yuko makini katika kufuatilia, kwa sababu hakuna geni linaloendelea kutokea katika ulimwengu tunaoishi ila tumeshalizungumza mengi, tumeyazungumza. Kwa hiyo haya yanayoendelea kutokea ni miongoni mwa yale ambayo tumekuwa tukiyasoma kwa muda mrefu, takriban miaka 3 sasa tangu ile grupu lilipoanza. Lakini leo nimeona niwakumbushe jambo moja, kujichunguza, kuiangalia nafsi yako ili ujijue upo upande upi. Yaani kabla ya kufanya ile maamuzi ambayo yanatakikana yafanyike, hebu itazame nafsi yako. Ni kipi kimeijaza nafsi yako? Ni upande gani umeijaza nafsi yako? Hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka wa taala anasema, ma wasaani ardi wala samai walakin wasaani qalbu abdul mu'min. Asema mbingu na ardhi hazikunipa wasaa, kwa maana kwamba mbingu na ardhi hazimtoshi yeye kukaa, hazikumpa wasaa kwa maana hazimtoshi yeye kukaa. Walakin wasaani qalbu abdul mu'min, lakini asema umenipa wasaa mimi moyo msafi wa mja wangu. Kwa lugha nzuri yenye kufahamika, moyo ni kiti au moyo ni nyumba. Kwa hivyo hii nyumba au hichi kiti ambacho ni moyo chaweza kukaliwa na Allah au chaweza kukaliwa na asiyekuwa Allah, kwa maana ya shaitani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, likiharibika basi mwili wote unaharibika, na likiwa zima mwili wote unakuwa mzima, pande lenyewe ni moyo. Asema la wa hiya alqalbu, ni moyo. Sasa Allah tabaraka taala anaposema kwamba ana uwezo wa kukaa kwenye moyo wa mtu, si kwa maana kwamba Allah kama Allah anakuja kutoka huko aliko, bali Allah amesha install katika moyo wa mwanadamu. Allah ameshawekeza, ameweka katika moyo wa mwanadamu nguvu ya kiutendaji inayotoka kwake. Tumesoma katika darsa za roho sana, tunakumbushana nguvu ya kiutendaji ya kiuungu inayotoka kwake. Kuna uwezo, the power of authority, ambayo mwanadamu amepewa, nguvu ya kimamlaka ya kiutendaji amepewa na Allah. Hiyo nguvu imewekwa ndani ya moyo kwenye kiumbe kinachoitwa roho. Kwa hivyo moyo ukiwa msafi, maana yake utendaji wa Mungu ndani ya moyo wa mtu unakuwa uko active, unakuwa uko hai, unafanya kazi. Lakini moyo wa mtu unapokuwa mchafu, maana yake ni kwamba ule utendaji wa Mungu unakuwa hauwezi kufanya kazi, yani kama haupo. Kwa lugha nzuri ni kwamba kwenye moyo wa mwanadamu kuna nuru. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah, tuheshimu mitazamo, maono ya mtu mwenye imani, kwa sababu yeye anaona kwa nuru ya Allah, nuru ya Allah.
Nuru ni roho, nuru ni roho. Qur'ani ni nuru, nayo pia ni roho. Wakadhalika wahaina ilaika ruha. Sasa mtu ambaye kwenye moyo wa mwanadamu kuna nuru ambayo ni ile roho inayotoka kwa Allah, lakini kuna giza ambalo ni sheitani karini. Kwa hivyo ndani ya moyo wa mwanadamu kuna kambi mbili, kuna upande wa Mungu na upande wa shetani. Hivi vyote vinapambana kuumiliki moyo. Sasa tukumbuke na aya ya Allah tabaraka taala inasema, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo ikiwa nuru itautawala moyo wako, ile imani yako itakuwa imeuenea moyo wako, maana yake moyo wako utakuwa msafi. Na moyo unapokuwa msafi, ule utendaji wa Allah, utendaji wa Mungu ndani ya moyo wako unafanya kazi. Kwa hiyo kwa lugha inasemwa ni Allah anafanya kazi kupitia moyo wako. Ndio maana akasema mbingu na ardhi hazinipi wasaa, hazinipi wasaa kwa maana hazimtoshi, lakini moyo msafi wa mja wake unamtosha. Kwa hiyo moyo msafi wa mja, unapokuwa na moyo msafi, maana yake umeuruhusu utendaji wa Allah ufanye kazi ndani yako, Allah afanye kazi kupitia wewe. Ndio maana watu wakimwomba Allah msaada, si kwamba anakuja yeye, bali Allah analeta mja wake ambaye ndani ya moyo wa huyo mja kuna utendaji wa Mungu unafanya kazi through huyo mtu. Lakini ikiwa mtu moyo wake ni mchafu, maana yake ndani ya huo moyo utendaji wa Allah haupo, Mungu hayupo, bali ni giza ambalo ni shetani lain laanatullah alayhi. Ndio maana Allah anasema Allahu waliyu ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Kwa hiyo dhulma ambayo ni giza ni shetani. Mtu mwenye imani Allah anawatoa katika kiza, katika mamlaka ya shetani, anawaingiza katika nuru, katika mamlaka yake. Kwa hivyo, kwa kuwa kwenye mioyo yetu wanadamu kuna giza na nuru, na hivi haviwezi kufanya kazi wakati mmoja, kama ambavyo mchana na usiku haviwezi kufanya kazi wakati mmoja. Yaani mchana ukiwepo maana yake umeufukuza usiku, na usiku ukiwepo kama sasa hivi maana yake umeufukuza mchana. Na haiwezekani kabisa kwamba kimoja kije alafu kile kingine king'ang'ane, lazima kiondoke. Kwa hiyo kwenye mioyo yetu tuangalie ni nuru inayotuongoza au ni giza linalotuongoza. Njia nzuri ya kufahamu kwamba ndani ya moyo wako unaongozwa na nuru, unaongozwa na Allah, Allah amejaa ndani ya moyo wako, ni njia nyepesi tu. Tazama kile unachokizungumza, unazungumza kheri au shari? Tazama kile unachokiwaza, unawaza kheri au shari? Tazama kile unachokitenda, unatenda kheri au shari? Tazama maamuzi yako ni ya kheri au ni ya shari. Ikiwa maamuzi yako au chochote unachokifanya kiko upande wa shari, maana yake unauchafua moyo wako, maana yake umeruhusu giza liutawale moyo wako, maana yake umemruhusu shetani akae ndani ya moyo wako. Kwa hiyo wewe kwa wakati huo unakuwa ni wakala wa shetani, si wakala wa Mungu. Yaani jambo lolote baya unalolifanya linatoa tafsiri ya wewe ni wakala wa nani, na jambo lolote la kheri unalolifanya linatoa wewe ni wakala wa Allah, ni wakala wa Mungu. Kwa hivyo tuzichunguze nafsi zetu, tuangalie kwenye mioyo yetu, tumeweka nafasi ya Allah kukaa au tumempa nafasi shetani akae? Kutegemea na yale unayofanya ndipo ambapo unagundua. Na ifahamike vizuri kwamba ni kazi nyepesi mno, ni kazi nyepesi mno kumfanya shetani akae ndani ya mioyo yetu, na ni kazi ngumu mno kumfanya Allah akae ndani ya mioyo yetu, japo yeye ndio yupo karibu zaidi. Yaani Allah yupo karibu zaidi na sisi kuliko chochote, lakini kumfanya akae Mamlaka yake, ule uwekezaji wake kwako ufanye kazi, hilo jambo ni gumu sana, kwa sababu mengi katika mambo ambayo Allah anayaridhia yapo kinyume na mapenzi na matakwa ya nafsi zetu. Ndio maana siku zote mambo ya kiimani yanauma na kugharimu, yaani ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa ametuletea mambo ambayo katika utekelezaji wake ni kana kwamba yanakera, lakini si kwamba yanakera, ni kwa sababu katika ulimwengu wa mwili shetani ndiko alikowekeza. Kwa hivyo unapofanya jambo la kiimani unautesa mwili, unaushughulisha mwili. Unaposhughulisha mwili, maana yake shetani unamshughulisha. Sasa yeye anakupambia usiache ile jambo. Kwa hivyo tuangalie katika mioyo yetu, ambapo kupitia utendaji wa mioyo, maamuzi ya moyo ndipo yanapotoa tafsiri ya nafsi. Hizi nafsi zetu, miili yetu ni nafsi gani? Kwa hivyo tuna uwezo wa kumfanya Allah kuwa karibu zaidi na sisi, akakaa ndani ya mioyo yetu, utendaji wake ukafanya kazi kwetu, endapo tu kila tunalolifanya tutakuwa tunaliangalia, tunaliweka katika mizani, ipo katika A au B, iko kulia au kushoto. Lakini tukiishi kwa mazoea itatugharimu. Kwa kawaida wakala wa let's say wakala wa mtandao wote, labda wa mchukulie labda mtandao wote wa simu, nisitaje jina, atafanya shughuli zake za mtandao ule anaofanyia kazi, atautangaza ule, atausifia ule, na kule juu headquarter ya anakofanyia kazi, ile makao makuu, watakuwa na mawasiliano naye moja kwa moja pale ambapo anakuwa ana changamoto. The same na sisi, ikiwa tutakuwa na connection nzuri na Allah, mioyo yetu ikiwa misafi, maana yake tutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Allah. Allah atakuwa anatufahamisha mambo biqaulihi ta'ala, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ukimcha Allah anakufundisha, anakupa ufahamu. Kwa hivyo wewe unakuwa ni wakala wa Allah, unafanya shughuli za Allah kwa waja wake. Kwa hiyo wewe unakuwa unaupresent ule Uislamu na kupresent tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ni Qur'an. Kwa hivyo hata namna utakavyokuwa unaishi na watu utakuwa yani ni ile mtu mwenye tabia ambazo ni za Kiqur'ani. Lakini haiwezekani ukasema wewe ni wakala wa mtandao fulani alafu unafanya kazi za mtandao mwingine. Haiwezekani, la ilaha haulai wala ila haulai. Kwa hivyo lazima tuamue. Ndio maana kuna Hizbullah na Hizbu Shaitan. Lakini pia lazima tujue mioyo yetu, tuikague mioyo yetu kwamba sasa hivi hapa mathalan mimi ninapozungumza, kitu gani kimedominate katika moyo wangu? Kati ya giza na nuru, kipi kimechukua nafasi? Kwa hiyo kile ninachokizungumza ndio kinatoa nafasi ya kufahamu kwamba moyo wangu sasa hivi ni kitu gani. Kwa hiyo ikiwa nitazungumza ubaya, yale mambo yasiyokuwa ya kheri, maana yake giza limetawala ndani ya moyo. Lakini ikiwa nazungumza kheri, maana yake nuru. Na hii ndio tafsiri na njia nyepesi ya kukagua moyo wako. Ni muda gani sheitani ameuvamia, ni muda gani sheitani hayuko. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajiona tuna mashaka, tuna wasiwasi, yani tupo kinyume na ile maelekezo ya Qur'ani, tujue adui ameuvamia moyo. Kwa hiyo kama kauvamia moyo, ni lazima atolewe. Anatolewaje? Anatolewa kwa kuanza kuipa roho yako chakula ili iwe na nguvu, kuanza kuiconnect ile nuru na nuru kuu, au kuiconnect roho yako na maelekezo ya Allah ili ile roho iweze kuwa na power, iweze kuangaza ndani ya moyo. Na kwa kuwa nuru na giza haviwezi kufanya kazi kwa wakati mmoja, ile roho yako inapokuwa imeangaza, ile nuru yako inapokuwa imeangaza katika moyo wako, basi giza linakimbia, kwa maana shetani anakimbia, anauachia moyo wako. Lakini laiti kama tutakuwa ni wenye hatuko makini, ni wenye kuzembea, tutajiona ni wasafi wa moyo, tutajiona ni mawakala wa Allah, kumbe shetani anatuchezea pasi na kujua. Kwa hivyo Ni muhimu kuijua nafsi yako. Imesemwa kwamba anayejua nafsi yake anamjua Mola wake. Ukiujua ni namna, ni saa ngapi moyo wako umevamiwa, ni saa ngapi adui anafanya kazi kupitia moyo wako, itakuwa wepesi sana wewe kuanza kufanya harakati za kurudi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tujitahidi kufanya amalu salihat, tujitahidi kuisafisha mioyo yetu ili iwe inatumika na Allah, ili iwe inafanya kazi za Allah, aidha iwe ni katika kuzungumza, ni kutenda, ni kufikiri, ni kushauri, lakini kwa ujumla iwe inatumika na Allah katika kuwasaidia waja, kuwafahamisha waja na kuwaongoza waja. Otherwise itakuwa ni kinyume. Kwa hiyo tunamwomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.